Mustapha Sanze. Leo nakukaribisha kwenye tutorial hii ya kompyuta uweze kujifunza namna ya kutengeneza table calculation kwa kutumia programu hii Microsoft Excel. Bila kupoteza muda, twende pamoja. Ikiwa na mfano, tutaanza kufill namba. Sasa tutatengeneza table ya 12. Baada ya hapo, unaweza ukaja kwenye set ukaweka sign, ukaweka alama sign ya kuzidisha, say that one. Hapo pia unaweza ukaamua ikae center hapo, ikae kabisa. Mara baada ya kufanya hivyo, sasa hapa kwa nachukua moja mara moja inakuja moja, moja mara mbili inakuja mbili. So obvious hapo, kama ukichukua moja ukazidisha namba za juu zote zenyewe kama zilivyo. Lakini pia ukichukua moja mbili mara moja inakuwa ni mbili, mbili mara mbili inakuwa ni nne. So it will be like this one. Sasa baada ya hapo kuja una highlight zero mbili hizi na drag namna hii. So mwisho wa siku unachokifanya hapa, kuja una add border. So this is the table. Mfano wa pili kutengeneza table 25. Okay. Moja mara moja, moja mara mbili. So zitaji kama vile hizo namba hizo. Kuna highlight zero mbili na drag kwenda chini. Ukiona hizo hashi maana yake view column ni ndogo, so unachokifanya na kuuza. Let's say this one.
Yako hii. Asante kwa kunifuatilia. Mimi ni Mustapha Sanze, tukutane wakati mwingine.